Nashika kama hivi
Basi hapo tayari, shika sehemu.
hapa hapa
Alikuwepo msikitini Mama Songa Mbele?
Au hivyo hivyo hivyo, shika
hapa.
Kuwepo msikitini Mama Kasonga Mbele.
hivyo, shika tayari hivyo hivyo, si.
Eti alikuwepo msikitini leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka na nimepata fursa ya kuhojiana na mwenyekiti
Msikiti mkubwa wa
msikiti mkubwa wa Ruaha upande wa kina mama. Jina unaitwa nani?
Tabia binti Said.
Tabia binti Said. Naam, bila shaka ulikuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, na baada ya kuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, baada ya toka pale tumalize tuswali, leo ni siku ya tatu bila shaka kwa mapenzi ya Allah azza wajalla na wengineo wako katika sita Shawwal. Vipi kuhusiana na mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhani kwa ujumla, uliochukuliwaje mpaka pale ambapo ulipohitimisha siku ile ya Jumanne?
Kwa mwezi wa Ramadhani tunasema alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani umekwenda vizuri, tumefanya ibada ya Ramadhani vizuri, tumeswali Idi vizuri, tunasema alhamdulillah.
Ulipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uliweza kupata mafunzo gani? Bila shaka hakuna toba ya mwezi mmoja, bali Ramadhani imekuja kama ni mafunzo rasmi kwa wanadamu au kwa Waislamu waliojaliwa kufunga. Hivyo uliweza kupata mafunzo gani?
Mwezi wa Ramadhani tumepata mafunzo mbalimbali kama walivyokuwa wakituelekeza mashehe, maimamu, viongozi mbalimbali, kama ule mwezi ni mwezi wa chuo, tuko katika chuo. Kwa hiyo kilichoonekana baada ya pale, kinachotakiwa sasa ni kuendelea na yale yote tuliyojifunza.
Okay, sasa unadhani ni mambo gani? Hebu clarify kidogo, hebu kielezea kipande kimoja. Mfano mimi naweza kuelezea kwamba mwezi wa Ramadhani nilikuwa nimejizuia na kula. Katika hali ya kujizuia na kula, ile hali ya kushinda na njaa ilinipelekea mimi kama atakuja mtu ambaye ana njaa nitaweza kumsaidia zaidi, sababu nitajua nini njaa inavyouma. Hilo la kwanza nililopata. Kwa maana hiyo nilifundishwa huruma ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Vipi kuhusiana na wewe mwenyekiti?
Mimi nilichojifunza, tumefundishwa huruma, lakini pia tukafundishwa upendo, kupendana, kusaidiana. Kwa hiyo yote yalipatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Na hii kuna ile hali ambayo anasema kwamba enyi ambao mlioamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimisha umma waliokuwepo kabla yenu ili muweze kuwa wacha Mungu. Unadhani mwenyekiti wa upande wa kina mama wa Waislamu katika msikiti huu mkubwa wa Ruaha, unadhani ucha Mungu huo unapatikanaje hasa zaidi?
Ucha Mungu utapatikana katika kutii yale yote tulioamrishwa. Ucha Mungu ndio utakapopatikana. Kama tulivyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulipata ucha Mungu kwa ajili ya kufanya ibada kwa sana, kufunga Ramadhani, kuhurumiana, kupendana, kusaidiana. Vyote vinapelekea mtu kuwa mcha Mungu.
Shukrani. Hivyo nafikiri kama watu walioneana huruma, walipendana, waliheshimiana, walisaidiana wakiwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Sasa Ramadhani tena imeondoka, hawa watu kama upendo wao umeishia ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, unafikiri watakuwa wacha Mungu au vipi?
Yaani kama upendo utakuwa umeisha ndani ya mwezi wa Ramadhani, inaonekana lile somo la ndani ya mwezi wa Ramadhani halikufanya kazi vizuri. Kwa sababu lengo kwamba tuendelee kuwa wacha Mungu miezi yote na miaka, ndio maana tukapelekwa chuo ili tuendelee kuwa na tabia zile. Kwa hiyo mwenye kwenda kinyume atakuwa amepata hasara.
Shukran. Hivyo unafikiri sasa wale watu ambao walioingia ndani ya mwezi wa Ramadhani walikuwa wakiswali, lakini leo hii Ramadhani hakuna tena na wao wameondoka, na walikuwa wamejizuilia na mambo mengi sana, mfano wanaume wenye vimada walioacha vimada vyao, na vile vile hata wanawake waliokuwa na manini yao madanga yao wakaachana madanga yao, lakini sasa inawezekana baada ya kuisha Ramadhani wamerejea tena. Unadhani hawa walikuwa wakiogopa Ramadhani au waliokuwa wakimwogopa aliyeleta Ramadhani?
Mimi naona kwanza hawa hawajaelewa walichokiendea mwezi wa Ramadhani. Wangeelewa wangeondokana na huko. Sasa inaonekana hawa walikuwa wameogopa mwezi wa Ramadhani, aliyakuwa mwenye kuleta ule mwezi bado yupo. Kwa hiyo inaonekana elimu bado kwao.
Kwa maana hiyo sasa, wale waliokuwa katika yote hayo ambao waliojikita kujizuia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa Ramadhani hiyo imeondoka na wao wamerejea katika maasi yao. Maana yake kwamba kama vile ulivyozungumza, maana yake walikuwa wakiogopa Ramadhani, na wale wote waliokuwa wakiogopa Ramadhani, Ramadhani imeondoka.
Manake hawatosaidiwa kwa lolote lile. Lakini wale walikuwa wakimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana kwamba wale ndio watakuwa wamefaulu. Sasa unataka kuambia nini haswa wale wenye matendo ya namna hiyo?
Mimi nataka kuwaambia kwamba wasiache. Kama walikuwa wamejitahidi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, basi watambue kwamba ile Ramadhani aliyoleta ni Mwenyezi Mungu na yule Mwenyezi Mungu yupo siku zote. Kwa hiyo wasirudi kule walikotoka, warudi katika mwezi wa kama walivyokuwa mwezi wa Ramadhani, waendelee na miezi mingine kufanya kheri.
Shukran. Bila shaka nyinyi mnaangalia Mkana Online TV, mnaangalia Mkana Online TV. Hayo ndio finalization, huo ni hitimisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana enyi wote mliokuwa mmejizuilia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, endeleeni kujizuia kama vile mlivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili muweze kupata ucha Mungu. Lakini kama mkirejea tena, maanake nyinyi mlikuwa mnashinda na njaa tu, hakuna ibada, hakuna toba ya mwezi mmoja, ya mwaka mmoja au na magani. Toba ipo mpaka mtu unafikwa na umauti. Hiyo ndio toba anazungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Sheikh Hati vile mwenyekiti alivyokuwa amezungumzia, mwezi wa Ramadhani umekuja mwezi mmoja, na katika mafunzo aliyojifunza yale ulikuwa kama ni chuo, maana uendelea kuwa katika ndani ya chuo, tumia yale mafunzo mpaka unafikwa nao mauti. Shukran. Nikiripoti kutoka eneo hili la msikiti mkuu wa Ruaha, ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile wa Online TV. Shukran jazil. Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya.